Vitu hautavikwepa kwenye maisha yako kuvipitia lazima, kwa sababu wewe ndio umechaguliwa kuubeba huo msalaba. Piga huo garagaza, hautavikwepa, havikwepeki. Utafunga, utaomba, utatoa mbegu, sadaka ya kuteketeza, utatoa kila aina ya mbegu. Sadaka yako haitakwepesha, mifungo haitakwepesha, utavipitia, lakini havitadumu milele, havitadumu milele. Huo msalaba umepewa mwanangu, lazima ubebe. Hakuna wa kukubebea. Watataka kujaribu kukusaidia, lakini hawataweza, hawataweza, hawataweza. Kuna mtu alitokea Simoni Mkrene akataka kumsaidia Yesu Kristo, msalaba kufika nao mbali, akaurudisha. Hakuweza kubeba dhambi zetu, hakuweza kubeba ulimwengu. Yesu aliubeba ulimwengu mzima. So assignment aliyokupa Mungu, kuna mtu hataweza kubeba huo msalaba Mungu alikupa. Hakuna, hata mama yako mzazi atashindwa, sema hapa pambana na hali yako. Mke wako atashindwa, mume wako watoto watashindwa. Msalaba lazima ubebe, lazima upitie. Utafunga, utaomba, utatoa sadaka, utafanya kila njia, hautavikwepesha, lazima uvipitie. Yesu akajidai, kaenda akapanda mlimani, master of prayer, prayer warrior, kaomba ngoma zinagoma, kaomba ngoma zinagoma, siku kucha ngoma zinagoma. Kajaribu kuwashirikisha wanafunzi wake, kina Petro, twendeni mkanisaidie tukaombe. Au kina Petro ngoma ilikuwa nzito mpaka wameshindwa kuvumilia na usingizi ukaja. Sema walikuwa na huzuni kiasi cha kufa, kwa maana walikuwa wanapitia katika hali ngumu, hali ya maumivu. Kina Petro macho akawa mazito. Ule uzito ulikuja kwa sababu ya lile jambo lilikuwa zito, halikuwa level yao. Utataka kujaribu kuomba msaada, hautapata msaada, hautapata msaada. Utapita, hautapata msaada. Kila mtu atakupa sababu yake, kila mtu atakupa sababu yake, siwezi kukusaidia. Kila mtu, wengine mtagombana nao kabisa, mtakatana kabisa. Wengine watataka kujaribu kukusaidia, lakini wataishia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wanaendelea na habari zao, wanakuacha. Na wengine sio kama wana moyo, wana moyo wa kutaka kukusaidia, lakini wanashindwa kukusaidia. Kile kitu heavy, heavy, lazima upitie, lazima upitie, hauwezi kukwepa. Yesu akapanda mlimani, akawachukua wanafunzi wake watatu, twendeni tukaombe. Yesu kaomba, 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 ngoma nzito. Rudi kuwachukua wanafunzi wake, usingizi mzito, wameshindwa. Anawastua, oya, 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 keni, inukeni tuombe. Macho mazito. Kajaribu kuwafuata, utajaribu kuwafuata, eh Bwana nipe hata 200,000, 200,000, anakuambia sina. Njoo kesho, na uhakika upate 50,000. Kesho yake anamwambia mwanangu anaumwa, nampeleka hospitali. Ngoma nzito, haisaidiki. Mama anasema nitauza kiwanja, wateja hawapatikani. Ngoma nzito, hakuna wa kubeba msalaba, lazima ubebe. Ruka utakavyoruka. Yesu akaanza kuomba, ngoma nzito, kina Petro amelala, ngoja nikomae mwenyewe, ngoja nipambane, ngoja nipambane. Yesu akawa anaomba kiasi kwamba jasho linabadilika kwa matone. Yeah. Kuna mwingine ana moyo wa kukusaidia, anakuambia kina Petro kama wamepanda naye kwenye mlima, mpango wao kabisa wamsaidie Yesu. Walikuwa na mpango wa kumsaidia na walisema tutakesha, na wamepromise tutakesha. Na kuna watu ukawafuata kwamba tutakupa, usije tutakuchangia. Tutakuchangia siku siku, kila mtu ana sababu yake. Kabisa ya msingi. Yesu aliwashangaa wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha hata kwa lisali moja, sio kawaida yao. Kawaida wanafunzi walikuwa wakipiga muda mwingine wanatoboa hadi asubuhi wakianza kuomba. Leo akashangaa imekuwaje mmeweza kutoboa mpaka asubuhi, leo mmeshindwa kutoboa mpaka asubuhi. Kawaida yetu tukiwa tunaomba tunaomba kuanzia usiku mpaka asubuhi. Leo imekuwaje lisali moja mmeshindwa? Kumbe ngoma nzito mwanangu. Ngoma nzito. Yesu anashangaa. Kuna watu unajua sasa hawa ndugu zangu wana uwezo wa kunipa 200,000, wana uwezo wa kunipa 300,000, wana uwezo, lakini ngoma nzito. 300,000 na kwa nzito. 300,000. Sio kawaida ukienda kumwomba 500,000, 600,000, 700,000, milioni anakupa, lakini leo 300,000 na kwa nzito. Wana moyo kabisa wa kumsaidia Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake watatu. Wale ndio walikuwa inner circle, watu wa ndani. Alikuwa nao 12, katika 12 wako watatu. Hello. Wale watatu ndio walikuwa wanaenda kwenye maombi, kwenye vitu vya siri siri, anawashirikisha vitu kibao kina Petro. Sema okay, twendeni kwenye mlima tukaomba. Ngoma naipitia nzito. Nina huzuni kiasi kwamba nasikia kufa. Kina Petro, hamna. Hiyo tunaenda nayo, hiyo tunaruka nayo, haiwezi ukafa. Tunaenda kupiga, tunaenda kupiga, haiwezekani, haiwezekani, tutakusaidia. Na utegemei kama Petro hawezi kukaa kwa lisali moja kutokuomba, utegemei. Unajua Petro naomba naye kila siku na anatoboa hadi asubuhi, lakini leo kwa lisali moja ngoma nzito. Petro, siamini Petro, lisali moja umeshindwa Petro, ni wewe kweli? Aigizi ngoma ile yako beba. Utamlaumu bure. Yesu hakutaka kulaumu. Amini wewe kweli, wewe uliniambia twende tukaombe mlimani, uliniambia alianzishe, wewe kweli, wewe leo umeniachia msalaba. Na sio mara ya kwanza Yesu, ukiangalia katika taratibu zake alikuwa anatembea nao watatu.
Nao kule mlimani. Kuna muda walienda mlimani, Yesu akatokewa na Musa na Elia. Petro akasema niwajengee kibanda. Aliona muda gani? Kuna karibia kupambazuka, ndo anaona pale, kwa maana Yesu hakulala Petro. Kawaida yake alikuwa anatoa naye mpaka asubuhi. Petro alimwona Musa na Elia, alikuwa katika ulimwengu wa roho. Petro hakuwa katika ulimwengu wa mwili. Petro alikuwa rohoni, alikuwa kwenye maombi, akaweza kuwaona. Asingekuwa kwenye maombi asingewaona, kwa maana Petro alikuwa na kinaga ubaga na Yesu Kristo. Wakiingia kwenye prayer, wana switch yote kwenye prayer. Yesu anaongea na watu wasionekana kwa macho ya damu na nyama. Petro naye anawaona wale watu wasionekana kwa macho ya damu na nyama. Hakuwaona hivi hivi, na mwenyewe aliswitch kwa prayer. Bwana amekusaidia vitu vingi na akawa naye bega kwa bega, ana kwa ana katika wa msalaba. My friend, usiwalaumu, watashindwa kusaidia. Msalaba wako ubebe mwanangu, beba msalaba wako. Petro anakuja kustuliwa, oya oya oya. Petro hata nusu saa kuchukua, kama kaambiwa hata lisali moja umeshindwa, lisali moja, kwa maana hata nusu saa kuchukua. Na Yesu anashangaa, wa mtu unaona kabisa anao uwezo wa kunisaidia na rafiki yangu hivi yupo hapa karibu na akusaidia, hawezi kuamini kama hawezi kunisaidia, hawezi kuamini.